Anipatie summon kwa SMS na akakataa. Nikamwambia basi nitumie kwa WhatsApp, akakataa. Sasa nimejileta hapa kuongea na DCIO kwa sababu nilikuwa nataka aniambie kama ni yeye ametumana. Mimi kama mama Githunguri, mjumbe wa Githunguri, niuziwe uoga kuhusu mambo ambayo ilikuwa inaendelea pale Githunguri. Na DCIO hapa na timu yake na CCIO, hata yule anasimamia CC criminal investigation in the region anaitwa Dr. Mugambi, amenipigia leo asubuhi akaniambia sisi hatujui maneno kama hayo, hao ni wakora. Na mimi nafikiria wao wanatupigia simu, wao ndio wana abduct watu na wanaua watu hapa Kiambu, na kwa hivyo lazima tuwajue na tujue ni akina nani wale ambao wanatupigia simu alafu wamezima simu. Kama yule alinipigia simu Saturday, amezima simu jana yote, hata leo amezima simu, na jina yake inaanza na jina Meshira, anajiita Meshira. Nilituma M-Pesa kwa hiyo namba ndio nijue majina yake yote, na nikaona imeregister hapa Meshira. Hapa hakuna Meshira kwa CCIO na kwa DCIO hakuna mtu anaitwa Meshira. Kwa hivyo those are the people who are mercenaries hired by politicians to intimidate, kill and abduct. Kwa hivyo mimi nataka kutangaza hapa, maisha yangu iko mikononi ya serikali. I am a public servant elected by the people of Githunguri. Anything happening to me, tunajua ni akina nani wanatumana, na tunajua ya kwamba sio hao tu wanatumana, hata wanajileta. On Saturday morning, Mheshimiwa Kago Warĩithia ambaye ni MP aliyokuwa Githunguri alijileta na gari yake, na tunajua gari yake, na ndio alitumia kwa ofisi yangu. Akakuja mpaka kwa geti yangu na akapatana na watu ambao wanafanya kazi kwa ofisi yangu, na akasema kuna kijana mmoja ambaye ametoka kwa kijiji yake mwenye anafanya kazi kwa ofisi yangu ya CDF, akasema anataka waonane mwanaume kwa mwanaume. We will not take that visit ya Kago Warĩithia kwa ofisi yangu lightly. Tumeona waheshimiwa wakichukua bunduki wakiua wananchi. Ukweli sio kweli? Hapa Kiambu tayari tuko na watu waliuawa Thika na MPs. Tunajua it is alleged that MPs waliua. Ni ukweli ama si ukweli? Kwa hivyo sisi, mtu akitumiwa kama mwanasiasa kuja kwa ofisi yangu kuthreaten mtu anafanya kazi kwa ofisi yangu, as a mother and as a leader, I have a reason to report and to follow the case. We want to know what business Kago Warĩithia ako nayo kwa ofisi yangu. Mimi ndio nimechaguliwa Githunguri. Na jamani, mimi hii maneno nikiongea nataka munielewe. Serikali ya Kenya Kwanza haina heshima na wanawake. Kama iko na heshima na wanawake, serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguard 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walininyang'anya. Sina bodyguard saa hii, walininyang'anya. Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger. The life of my people who need asking for government offices. Ya pili, rais alikuja Githunguri. Hakuna mtu alimkejeli rais. Hakuna mtu alipigia rais makelele. Kwa nini wanatudhulumu? Kwa nini wanatupiga? Kama hao wanasiasa walipigiwa makelele, wajipange ground, hata wao wachaguliwa huko ground, waende ground wajitetee. Kila mtu amechaguliwa, hata mimi nimechaguliwa Githunguri, lakini nisitumiwe mimi kama kinga ya aibu yao kama wameshindwa kufanya kazi, kama wameshindwa kujitetea, mimi nisitumiwe kama kinga yao ya kujificha. I need the government of Kenya to protect me. I am aware that on Saturday morning wako wanataka niende Stadium. Wakati walipigia simu siku kwangu kwa nyumba kapahali naishi na the surrounding, kulikuwa na gari nyingi sana za Subaru zilikuwa zimewekwa huko. Wananchi wanaishi na mimi ndio walinisaidia, wakaanza kupiga hizo Subaru mapicha. Wakati hizo Subaru ziliona zinapigwa picha wakapotea. By the time the media was arriving, hizo Subaru zilikuwa zimepotea. My life is in danger. I need to be protected as a leader, as a woman leader in Kiambu County. And I demand to be protected because I have the privilege given to me by the Constitution of Kenya. Ya mwisho, tuliona vile kuliendelea kule Kasarani, Mwiki, kanisa ya PCEA. Tuliona vile kulifanyika kule Olkarau wakati tulikuwa tumeenda maombi.
Mnajua vile kulifanyika kule kanisani wakati wa kesha ya kurusha mwaka ya 2025 kule Nyandarua. Tear gas inarushwa kwa makanisa, mawe inarushwa kwa makanisa. Tuliona hata Nyeri pale ACK wakati kulikuwa na sherehe huko ya kumwapisha bishop, kuna vijana walienda kwa hiyo kanisa na wakatupa mawe. This is becoming very, very scary. That now we have no respect with our churches, we have no respect with God. We can send goons to any place to prove our political might. And this is going to attract the wrath of God. I am calling upon the President of the Republic of Kenya, who is the chief executive of the Republic of Kenya. You must rise up to the occasion and prove to us that you are the Christian you claim you are. You must prove to us that you are really the Christian that you have always told us you are. Wakati watu walirusha tear gas Nyandarua, hukuongea. Wakati tear gas iliwekwa kwa kanisa kule Nyahururu, hukuongea. Wakati mawe imerushwa kanisa ya ACK Nyeri, hukuongea. Jana mawe ilirushwa kanisa ya PCEA Mwiki, hukuongea. Na wewe ni Mkristiano. We need you to rise up and condemn that. Mimi nilikuwa natangaza redio mwaka wa 205 na 206. Mimi nilikuwa mwanaharakati 207 na 208. Na mimi ninajua ni nini ili happen. Ile kazi tumeanza, zile shughuli za siasa tumeanza saa hii ni kama tunarudi pahali tulikuwa mwaka wa 208, wakati kulikuwa na political unrest and civil war on matters political intolerance. I am requesting that it is time for us to go back to the drawing board. We must be sober. It is not about politics. Hawa watu hawakulangi siasa. Hawa watu wote wanakula maendeleo, hawakuli siasa. Ndio? Sasa it's time for us to stop those dirty politics and focus on helping our people and reviving our economy. Kwa hivyo sasa, kwa sababu tumeongea na DCIO, tumeongea na wale wamesimamia maneno ya ulinzi Kiambu County, we have spoken with the county commissioner Bwana Nkatha, tumeongea na the regional criminal investigation officer Dr. Mugambi ambaye anaishi Nyeri, na nimemweleza ya kwamba Githunguri tunataka amani na Githunguri mama alindwe na wafanyikazi wa CDF na constituency ya Wamuchomba walindwe, na mimi nipatiwe back my security. In fact, I'm demanding 4 security bodyguards to guard me because I deserve it, don't I? Yes, na wale walininyang'anya security, ninajua mlininyang'anya ndio mnivamie. Sasa nataka security yangu irudishwe with immediate effect. Mimi nataka kusema hivi kwa sababu nilikuwa women rep wa Kiambu na sasa mimi ni mjumbe wa Kiambu. Kazi ya kujenga soko, hata kama pesa imetoka national government, market are fully devolved. Kazi ya kujenga soko ni ya Wamatangi, ni ya governor. Kwa hivyo rais wakati anakuja hapa Githunguri ama anakuja kule Lari ama anaenda kule Thika, aache kuambia MPs wajenge soko, aache kupatia MPs nguvu ya kujenga soko, sababu hiyo sio kazi ya MP. Hata kama pesa imetoka national government, kazi ya kujenga soko sio ya MP. Kwa hivyo rais kama angetaka amani Kiambu, angeita Wamatangi na aite Alice Ng'ang'a wa Thika, awaambie wacheni vita, kwa sababu kazi ya market kujenga ni ya Wamatangi. Lakini saa hii anakuja anatuambia mwathani agocwo, mwathani agocwo, alafu anaenda anatuachia vita hapa, anatuachia vita na anajua kuna vita, kwa sababu hiyo vita inaendelea, mnaiona hata kwa TV. Unataka kuniambia hajui? Kwa hivyo rais kazi yake ni kuja anasimamisha kama Warebia against Wamuchomba, anatuachia vita, anataka tulimane hapa. That is what he's doing. Na kama ni mtu wa amani, angekuwa ameniita mimi na Kago Warete kama anataka kunitumia, amwambie viongozi tumfanye kazi pamoja. That is what a father does in a house where people, siblings are fighting. Isn't it? Yeah, lakini kazi yake ni kuja anainua Kago, anaacha Kago wakilimana na Wamuchomba. Anaenda Thika, anainua Alice, anaacha Alice wakilimana na Wamatangi. Anaenda Lari, anainua. That is what he does. He wants Kiambu to be completely in conflict and social disunity. Ndio aingilie katikati, kwa sababu anajua tukishikana kura zetu 1.2 zote tutapatia mtu mwingine, hatutampea.
Kago ni.
Na hao walikuwa wanatuambia tulisema tuvijana tuwaseme Ruto must go.
Ati waliniona na vijana. Mimi vijana wananipenda, wanapenda hii skati. Nikuonia. Wanapenda hii skati sana, wananipenda. Na nikienda Githunguri hata saa hii wananifuata. Sasa wakinifuata na ni usiku, mimi niko na control ya watu elfu 3 bila watasema. Sasa wanasema nini?
Kwa hivyo Kago afanye kazi yake ya ubroker.
Na sasa nataka kusema hivi. Kago Warĩithia alipatiwa kazi ya board member wa NGCDF headquarter Nairobi. He is a public officer. Na kama public officer, he is not supposed to be involved in politics. Kwa hivyo nataka wale ambao wanapigania haki za kibinadamu na wanapigania katiba ya Kenya, muende kotini mupeleke Kago Warĩithia kwa kuingia siasa na bado ni public officer. Na hata mimi nitampeleka kotini because he's a public officer, he's not supposed to involve himself in politics. Na sasa tunamuona kwa politics. Alikuwa anakuja kufanya nini Githunguri? Alikuwa anakuja nini kufanya nini ofisi yangu? Anakuja kuleta vita ofisi yangu. He's doing politics, yet he's a public officer. And I want to appeal to the headquarters ya National NGCDF to release Kago back to political arena. Afutwe kazi, arudi siasa, akuja pambane na Wamuchomba na keriga yake.
Sawa.